Hatua robo finali, si ndio? Huu msimu ameanza amechukua ngao ya jamii, si ndio? Huu msimu kwenye ligi hajapoteza hata mechi moja kwenye ligi, si ndio? Ameshinda mechi moja. Unaniambiaje kwamba Robertinho hafai? Si ndio? Yaani in terms of numbers unaniambiaje kwamba Robertinho hafai? Hajafungwa na mtani tangia amefika. Yaani hajafungwa na Yanga. Si ndio? How come unaniambia kwamba lakini kitu ambacho kipo watu wanataka kuona mpira safi, watu wanataka kuona. Sasa kikosi ni kikubwa, kuna wachezaji wengi ambao wako pale ambao wana profile kubwa, wana majina makubwa. Kwa wakati mwingine kocha anashindwa kubalance kufanya ile timu icheze vile, alafu hawezi kucheza wachezaji wote, kwa sababu ndio kitu ambacho wachezaji wanamisi kwa mashabiki. Wanataka wamuone Chama, wanataka wamuone Muthamini, wanataka wamuone Kanouté, wanataka wamuone Ngoma, wanataka wamuone Baleke, wanataka wamuone Fili, wanataka wamuone Boko, wanataka wamuone Chilunda pia, si ndio? Wanataka wamuone Onana, Kibu Dennis, si ndio? Haiwezekani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni timu kupata matokeo na anapata matokeo hayo. Kuirekebisha timu kucheza mfumo, kucheza mechi ambayo watu wanapenda ni kitu kingine, lakini kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba timu inapata alama tatu, na ndio maana hakuna timu ambayo ilishawahi kuchukua ubingwa kwa kucheza mpira mzuri, si ndio? Waliokusanya alama nyingi ndio wanapewa ubingwa. That's why always nawaambia watu kwamba Jose Mourinho kocha wa AS Roma, si ndio? Hajawahi kuwa na mpira mzuri. Yaani tangia, lakini hadi sasa hivi ni miongoni mwa makocha ambao wamechukua karibia kombe lolote lile kubwa barani Ulaya. Na amechukua mataji mengi na anaonekana ni mmoja wa makocha wenye mafanikio, lakini hajawahi kuwa na mpira mzuri. Kuna mechi moja alicheza dhidi ya Tottenham, si ndio? Akiwa meneja wa Manchester United. Alifungwa ile mechi. Akawaambia nyinyi mnifunga hii mechi goli 3, si ndio? Lakini mimi nina makombe matatu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanataka mataji, mataji ambayo Robertinho anapambana nayo kuyapeleka kwenye uwanja wa Simba. Kwa hiyo mimi naamini wanamisi tu kucheza lile pira biliani. Kwa hiyo pengine kocha anaweza akaboresha kwenye hilo eneo, ila kuniambia kwamba kocha hajawahi kuwa na matokeo mabovu.
Naam, tuame hapo kutoka kwa Simba tuelekee kule kwenye njano na kijani. Yanga Rwanda ameshafanya kama nyumbani sasa. Mashabiki wa Rwanda, wachezaji wa Rwanda kina Niyonzima wanaonesha kama Yanga anafika nyumbani kama enda kucheza hizi ya nyumbani dhidi ya Al Merrikh. Je, utakuwa ni mchezo wa design gani kule katika uwanja wa Rwanda pale Pele Stadium?
El Merreikh wana profile kubwa sana kwenye mpira wa Afrika, kwa maana kwenye michuano ya klabu bingwa. Walishatemti mara kadhaa, mara tatu, mara mbili ikiwa kwenye klabu bingwa, mara moja ikiwa kwenye shirikisho, si ndio? Lakini mara mbili wameishia kwenye preliminary stage, mara moja wameishia kwenye second stage, yani hatua kama hii ambayo wanaenda kukutana na Young Africans, si ndio? Lakini wanaenda kucheza na Yanga ambayo ina quality kubwa this time. Yanga ambayo imetoka kucheza CAF Confederation, Yanga ambayo ina wachezaji wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo Al Merrikh wana taski kubwa. Yanga wamezoea pressure, wanaweza kucheza. Unakumbuka walicheza finali kwenye uwanja wa Algeria, si ndio?
Naam.
Dhidi ya USM Alger.
Naam.
Ile atmosphere ya uwanja ulikuwa unaionaje? Watu walikuwa ni wengi, mabomu yanapigwa, lakini walishinda ile mechi. Though hawakuchukua ubingwa, lakini walishinda ile mechi. Sasa ukiwaweka kwenye mzani Al Merrikh, ukikompare na USM Alger, kuna mahali unawaona kwamba USM Alger wako mbele zaidi ya Al Merrikh, si ndio? But football huwa hatukariri, ndio? Tunasubiria dakika 90. Advantage ya Yanga ambayo wanaipata ni kwamba ni karibu na unaona washaanza promotion ya mashabiki kwenda, na of course mabasi kadhaa yamekuwa yakijaza, maana yake kwamba wanaenda kuipata ile advantage ya shabiki, si ndio?
Naam, na basi la pili limejaa.
Mchezaji wa 12. Kwa hiyo uwepo wa mashabiki kuhanikiza, kupiga story, kupiga kelele, kuwashangilia wachezaji wao, wakati mwingine huwa inawapa vibe. Mimi niliwahi kumuuliza mchezaji mmoja hivi wa klabu ya Yanga, nilikuwa namuuliza kwamba kuna changamoto gani kucheza kwenye atmosphere kubwa tena ukiwa away. Anambia sometimes wanapotushangilia au kutusomea huwa inatupa hamasa sisi kupambana. Tunahisi tu yani damu ikishachanganya tunaamini tu kama hawa ni mashabiki zetu. Kwa hiyo kupata advantage ya mashabiki kitu kingine ni kitu kizuri. So to me utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kuna kitu kinagombewa, si ndio? Lakini Yanga na advantage, naamini mashabiki wa Yanga watakuwa wengi sana pale kuliko mashabiki wa Al Merrikh.
Kocha Gamondi, kocha ambaye ana takwimu nzuri sana toka afike Yanga, mechi 3 goli 15. Je, tunaweza tukashuhudia tena goli zingine 5 katika uwanja wa Pele Stadium?
That is possible sometimes kwa sababu wametengeneza timu ambayo mtu yote anaweza akascore, timu ambayo inafanya build up kuanzia nyuma, wana dominate game then wanatanua wide, wakishafika mbele yote anaweza akakufunga, si ndio?
Ni timu ambayo tunasema unapoiandaa total football then unatengeneza pace. Pace wanasema tunasema ni uwezo wa timu kufanya transition ikiwa na kasi sana. Yaani kitendo cha mchezaji kuwa na mpira alafu ana kasi ndio tunasema ni pace. Sasa ikishafikia hatua timu yote ina uwezo huo, yani kwamba tuna mpira then tuko speed, tunaachia mtu anafungua, hiyo ndio pace yenyewe, kitu ambacho Yanga sifa nayo. Wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kuhimili dakika zote hizo wakiwa na ataki. Ukimwangalia mchezaji kama alivyokuwa Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye ana quality kubwa kwenye eneo la kiungo, si ndio? Mudathir Yahya, moja kati ya wachezaji ambao mimi nafurahia kuwaona kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuintercept. Unajua anafanya kazi chafu sana kwenye eneo la kiungo, anapola mipira, anaanzisha mashambulizi, anazuia vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Gamondi ana huo uwezo wa kutengeneza timu ikawa inapata matokeo pasi kumtengenezea mchezaji tu namba 9 ambaye yuko pale mbele. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, lakini kila kwenye mashindano kila unapozidi kwenda mbele unakutana na mfupa mgumu zaidi, si ndio? Wamecheza na Asas kutoka Djibouti, Asas ambayo it was like kama Zalan, si ndio? Msimu uliopita Yanga kwenye hatua ya preliminary walicheza na Zalan, mechi zote walicheza kwa Mkapa pale na alishinda goli nyingi. The same kilichotokea msimu huu, wamecheza na Asas kutoka Djibouti, mechi zote mbili wamecheza Tanzania na wameshinda, si ndio? Hatua iliyofuata kwenye msimu uliopita walicheza na Al Hilal kutoka Sudan, wakaenda wakatolewa, si ndio? This time tena wanaenda kukutana na timu kutoka Sudan, si ndio? Al Merrikh. Kwa hiyo Yanga wanayo kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba kilichotokea msimu uliopita hakiwatokei this time. Na bahati mbaya this time ukifeli kwenda kwenye hatua inayofuata makundi, hauna chako, yaani unarudi kuja kupambana na ligi.
Naam, unarudi kuja kupambana na ligi, lakini kwa nini Gift asiwe kwamba ni chaguo la kocha pale katika mabeki wake wakati Gift yule kutoka Uganda, beki kisiki kweli kweli?
Kabla sijakujibu swali, nataka nikuulize mwandishi. Unamtoa Gift, unataka kumweka Gift, alafu replacement yake anakana, yani anatoka nani alafu anacheza Gift?
Ya, inawezekana ukamtoa mmoja kati ya MWAMNYETO na BACCA, Gift akaingia akaja kuzima.
Kwa performance ambayo BACCA ameonyesha kuanzia msimu uliopita na anaionyesha hadi sasa hivi na MWAMNYETO, unaona kuna nafasi ya Gift kucheza?
Gift amekuwa ni beki mmoja ambaye huwa hapendi sana mali kuzubaa zubaa langoni kwake. Ni mtu mmoja ambaye anaweza kuziondoa mali kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Sasa ngoja nikuambie kitu. Unajua hizi timu zinafanya rotation na wachezaji wote wanapata nafasi ya kucheza, lakini kinachotokea ni approach ya mechi. Yaani mwalimu anakuwa na approach ya mechi. Wakati ligi inaanza kwenye ngao ya jamii, si ndio? Zile mechi mbili za Tanga, Job alikuwa acheza, alikuwa yuko benchi. Kwenye eneo la ulinzi alikuwa anacheza MWAMNYETO pamoja na Ibrahim BACCA, si ndio? Ndio alikuwa anacheza hao. Left back na right back alomaliza pamoja na Attohoula Yao, si ndio? Katikati anacheza MWAMNYETO pamoja na Ibrahim BACCA. Watu wakawa wanahoji kwa nini Dickson Job beki bora msimu uliopita hachezi? Gamondi alikuja akatoa majibu kwamba inategemea na approach ya game. Kama anataka game ambayo anataka kwenda kufanya build up kuanzia kwenye eneo la nyuma, ataopt kwenda na Job kwa sababu Job footwork yake ni nzuri, anao uwezo wa kutoka na mpira nyuma, akasogea mbele, akapiga pasi, akapeleka pasi kwa viungo, then akarudi nyuma kuzuia, si ndio? Kwa sababu ya hii work rate yake nzuri kwenye kucheza hilo eneo, lakini pia hata footwork yake nzuri. Tumeona mara nyingi Job akiwa na support mashambulizi, anatoka, anavuka mstari, anapiga pasi na inafika mbele. Utakumbuka kwenye ngao ya hisani msimu uliopita ule kabla ya hii goli la pili ambalo Fiston Kalala Mayele anafunga ni Job ali drive mpira kutoka nyuma akasogea katikati, then akapiga pasi ambayo alikutana nayo Fiston Mayele, akadashi, akakataa mabeki, then akaweka kwenye kamba. Kwa hiyo wakati mwingine ni approach ya game. Mwalimu anataka kwenda kucheza mpira ambao anajua opponent ambaye anacheza naye atatumia mipira ya juu. Job ni mfupi, nitaopt kwenda na MWAMNYETO pamoja na Ibrahim BACCA, kitu ambacho alikiapply kwenye finali ya Ngao ya Jamii, aliwatumia MWAMNYETO pamoja na BACCA. Simba waliopti kupiga long ball kwa sababu walijua kwenye eneo la kiungo hatuwezi kucheza mpira, kwa sababu wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo klabu ya Yanga wana dominate mpira na wameweza kutawala ile eneo. So option ni moja, tupige long ball. Ndio maana Boko ulimuona pale mbele, hakuanza Phiri, hakuanza Baleke, alianza Boko kwa sababu wakipiga long ball atachukua mipira, but the plan was failed kwa sababu moja tu, Gamondi alimwanzisha BACCA na MWAMNYETO, aile zote bolo walikuwa wanaziokota. Kwa hiyo Gift anaweza akacheza, inategemea na approach ya mwalimu atachezaje, na bahati mbaya hawezi kucheza mabeki wote kule nyuma.
Naam, na bahati mbaya hawezi kucheza mabeki wote kama unavyosema Ashraf, lakini tuame katika eneo la ulinzi la Yanga.
Tuende katika eneo la ushambuliaji. Sasa Konkon wenyewe wamuita Master, pamoja na Mzize Clement Kinda wa Yanga. Mpaka sasa kwanza tuanze kumzungumzia Konkoni. Ameonyesha kile ambacho mashabiki wanakitaka kweli kwa sasa, anatoka kwa kiwango chake alichotoka nacho kule alipotoka kufikia Yanga.
You can't judge players for two games or three games. Yaani unahitaji kumuona mchezaji akiwa, mimi hata kama mchezaji akiwa ana perform kwenye mechi tatu au nne, I need to see him more. You understand? Nahitaji kumuona zaidi akifanya kile kitu, si ndio? Sasa Aziz Ki mnamkumbuke, wakati anatoka Afrika Mimosa alikuwa ni mchezaji ambaye mmoja kati ya usajili ambao uliwahi kuitikisa Tanzania, mashabiki, watu, si ndio? Lakini ule msimu hakudeliver kile kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia. Wewe unamwonaje Stefan Aziz Ki this time?
Wa moto.
Wa moto, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni moja kwamba wakati mwingine washabiki, timu zinahitaji kuwavumilia. Hafidh anaonekana fitness yake bado haijakaa vizuri. Amecheza kwenye mechi karibia tatu tu ngapi, na kwenye hizo mechi ambazo amecheza angalau kidogo ana wastani wa kufunga, ndio anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naamini anahitaji kupata muda, alafu amekuja kwenye timu, kuna mazingira mapya. Huyo Mzize ambaye unamzungumzia ni Mzize ambaye hata msimu uliopita alikuwa anapata nafasi ya kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anaijua Yanga, anajua wachezaji, anajua kila kitu kuhusu Yanga. Konkon anahitaji kupewa muda, Tumia anahitaji kupewa muda, acheze hata mechi 10 akiwa anaanza zetu tunasema kwamba huyu Yanga amepigwa, huyu Yanga ana kitu.
Tuitegemee Yanga ikishinda ugenini, si ndivyo?
That is possible. Siwezi kusema Yanga anaenda kushinda ugenini kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha mbinu, inategemea wachezaji usiku wamemkaje, lakini kila kocha anamsoma mchezaji, anamsoma kocha mwenzake kujua kwamba anaenda na approach gani kwenye hiyo game husika. So to me utakuwa ni mchezo ambao wa kufunguka sana, kila mtu akitaka kupata matokeo. So chochote kinaweza kikatokea, lakini kwa performance ambayo Yanga wanayo, mimi naamini hatima ya Yanga, inasema fate ya Yanga kwenda kwenye makundi ipo kwenye mikono yao. Yanga washawahi kushinda kwenye michuano wakiwa away, walishinda dhidi ya TP Mazembe, walishinda dhidi ya Marumo Gallants kule away. Kwa hiyo haitakuwa story kwangu mimi Yanga kuona anaenda kushinda Rwanda dhidi ya Al Merrikh.
Bwana.